Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa udaku, basi utakuwa umeshakutana na hizi video mbili ambazo video moja ni interview yake Hemedy, lakini video ya pili ni interview yake Lulu Diva. Sasa Hemedy kwenye moja ya chombo cha habari juzi alifanyiwa interview, na kwenye interview hivyo akambeza sana Lulu Diva kwa kusema kwamba sio mwanamke wa aina yake, na katika listi ya wanawake Lulu Diva yeye yuko kushoto kabisa, yani hawezi hata kumfikiria, si ndivyo? Lakini hakuishia hapo tu, kwa sababu alisema Lulu Diva tunamfahamu kama Lulu Diva, si ndivyo? Lakini kwa majina yake halisi alimuita kama Belinda Mwakijambile. Lakini sio hivyo tu, akamuita pia Joyce Wowowo, kwa sababu sasa hivi Lulu Diva design kama tunavyomwangalia sio ambavyo tulikuwa tukimzoea zamani, design kama shape limekaa fulani hivi na nini, lakini hakuacha kumbeza kwa sababu alisema pia hajui kuimba. Ukiachana na ngoma zake nyingi ambazo amezitoa kama X na Andazi na nyingine nyingi, na hii ya juzi ambayo amewashirikisha Mabantu. Anasema wanakubali sana Mabantu, lakini kwa Lulu Diva bado hajaona. Sasa video hii imechukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii na kutrend kiasi cha kusema kwamba ikagonga hodi kwa nani? Kwa Lulu Diva. Na Lulu Diva naye alivyoipokea hii video alikasirika sana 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 sana, kwa sababu cha kwanza kabisa alikasirika kwa kusema kwamba mimi sio Joyce wo wo wo, alafu then mimi sio Belinda Mwakijambile. Apart from that, anasema kwamba yeye ni mdogo kwa Hemedy kwa sababu Hemedy alikupo hata madarasa ya juu kipindi wanasoma, yeye alikupo chini na alikuwa akimuona kama kaka kwa mtu aliyomtangulia, si ndivyo? Lakini sasa hivi ameshazeeka, na kwa nini anataka amalizie uzee wake kwa Lulu Diva? Hii imekuwa miongoni mwa topic ambazo ziko hot sana, kwa sababu popote utakaopita sasa hivi ni Lulu Diva na Hemedy na video hizo za interviews wakitupiana vijembe vya kuonyesha hawakubaliani kabisa. Lakini kila mtu kama anavutia kamba upande wake, kwa sababu ukimsikiliza vizuri Lulu Diva anakwambia kwamba ana DMs za Hemedy, ambako huko DM bwana inaonekana kama Hemedy analialia nini kumtaka mtoto mzuri, lakini mwisho wa siku mbona Hemedy kwenye interview yake amesema kwamba Lulu Diva sio aina ya wanawake ambao ni wanawake wake, na Lulu Diva naye kaja kamkana akasema kwamba yeye hawezi kudate na mtu kama Hemedy. Mwisho wa siku anasema ni Mwarabu wa kuchovya wa zamani wakali kabisa wale na maneno kama hayo. Lakini mwisho wa siku tukaja tukapata clip ambayo ameiposti Hemedy mwenyewe, ambayo ni clip ilikopo ni show ya Mr. Right, ambayo tunafahamu huko watu ambao wako single wanaenda kutafuta wenza wao, na mwisho wa siku kwenye kipindi hiko Lulu Diva alikuwa akisimama kama daktari wa mapenzi, si ndio, daktari wa hisia katika kipindi hiko. Lakini maneno ambayo alikuwa akiyazungumza Lulu Diva kwenye hicho kipindi, amini usiamini, inaonyesha kabisa direct kwamba alikuwa akimclash Hemedy. Sasa hapa kuna kitu ambacho sisi hatukielewi, kwa sababu mwisho wa siku tunachokiona ni kutupiana maneno. Huyu anamtupia maneno kwamba huyu so type yangu, naye anamtupia maneno so type yangu, anataka kuziweka kwangu na nini, vitu kama hivyo, mpaka kupeana majina. Ni kitu ambacho we all know kwamba Hemedy ni mtu wa kujipa majina every day. Ataamka leo atajiita Mwamposa, atajiita Pididi, atajiita Dudu, atajiita whatever anapenda. Sasa pengine hilo jina la Belinda Mwakijambile ameamua tu ku Lulu Diva na kumuita hivyo, si ndivyo? Sasa hii imekuwa fani, lakini mwisho wa siku watu hawa wako wanagombana serious, unajua wako kwenye magomvi serious. Mwisho wa siku comment yako ni ipi kati ya watu hapa? Nani mwenye shida? Shida iko wapi? Pengine kweli wametakana kwa muda mrefu na hawatakani, mwisho wa siku sasa hivi waona the thing is kutupiana maneno makali kama hivyo, ama imekaaje? Usisahau kufuatilia kwenye social platform zetu Instagram, YouTube. Usisahau kushare, comment, like na kusubscribe kwa ajili ya kupata stories zote za ndani na nje ya nchi. Mpaka baadaye, umetisha.